Katika darasa iliyopita kuna suala liliulizwa. Aliuliza muulizaji, je, kiongozi kafiri ha? Alisema huenda kama ikitokezea, je, tukipata kiongozi kafiri anatiiwa na yeye kama kiongozi Muislamu? Tayib. Katika kitabu Usulu Sunna cha al-Imamu Ahmad ambacho amekifanyia sharh Fadilatu Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, anasema al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, wala yahillu qital as-sultan, wala haifai kumpiga vita mtawala, wala al-khuruj alayhi li ahadin min an-nas, wala haifai kutoka kwa yoyote kati ya watu, asitoke katika taa ya kiongozi. Haifai kumpiga vita wala haifai kutoka kwenye taa yake. Faman fa'ala dhalik, yoyote atakayefanya hivyo, fahuwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wat tariq, huyo ni mubtadi', ni mzushi, hayupo katika sunna na katika njia ya sawa sawa. Katika sharhi aloifanya Sheikh Rabi' anasema lianna al-khuruj alayhi mukhalifun lin-nusus thabita 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kutoka kwenye taa ya kiongozi jambo hilo ni lenye kwenda kinyume na nusus zilizothibiti kabisa ambazo ni sahihi ani nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mukhalifun li aslin adhimin min usuli ahli sunna wal jamaa, na amekuwa ni mwenye kwenda kinyume na msingi mkubwa kabisa katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, hatta law kana kafiran, hatta kama atakuwa kiongozi huyo ni kafiri, la takhruju alayhi, usitoke kwenye taa yake, illa idha kana hunaka qudratun, illa patakapokuwa pana nguvu. Sasa kuna kiongozi kafiri si Muislamu, sasa Waislamu wanazo nguvu za kuweza kumtoa kiongozi huyo ambaye si Muislamu. Sharti ya mwanzo hiyo. Wa hunaka maslahatun rajiha, sharti ya pili kuwa kuna maslaha makubwa kabisa, maslaha ya nguvu, kwamba tukimtoa huyu na nguvu za kumtoa ziwe zipo, basi na maslaha makubwa yatapatikana. Walaisa hunaka mafsadatun rajiha, na iwe hakuna mafsada makubwa, maharibiko makubwa kwa kufanya hivyo. Na hii ndio dini, kama tulivyosema daima Muislamu anatakiwa awe na uoni na mtazamo wa mambo. Muislamu anaangalia almaslah walmafsad. Qaida ya fiqhi inasema dar'ul mafasid muqaddamun min jalbi almasalih, kuzuia mafsadi kunatangulizwa zaidi kuliko kuleta manufaa. Kwa hiyo ikiwa Waislamu sharti la mwanzo watakuwa na nguvu za kuweza kumtoa, na sharti la pili kuwa kuna maslaha makubwa yatapatikana, na la tatu kuwa hakuna maharibiko makubwa yatakayopatikana. Lazima yapimwe haya kwa kina kabisa. Anasema hinaidhin idha amkana at-takhallus minhu fadhaka, wakati huo yakiwa yatatimia haya, ikimkinika kujiokoa naye, basi naam, itabidi wafanye hivyo. Wa illa, na kama haiwezekani, hawana nguvu za kufanya hivyo, wala hakuna maslaha makubwa yatakayopatikana, wala hakuna patapatikana mafsada makubwa mno, ikiwa haiwezekani kufanya hivyo yatapatikana hayo. Wa illa fal aslu sabr, kama si hivyo asili ni kusubiri, wataamal, wavumilie. Kwa hiyo hawawezi tu kumtoa, kwa hiyo watakaa katika taa yake katika hali ya kuvumilia ikiwa hawana sharti hizo. Amma wa huwa muslimun, Sheikh akaendelea kusema amma ikiwa amekuwa kiongozi ni Muislamu, maadama fi dairati lislami, kwa vile muda wote amedumu kiongozi huyo yumo katika Kwenye ule mzunguko wa Uislamu, bado hajafanya jambo la kumtoa katika Uislamu. Wa maadama yusalli, na amedumu kwamba ni mwenye kusali, anasali, fala yajuzu alkhuruj alayhi, haijuzu kutoka kwenye taa yake, hatta yarau alkufra albawah, mpaka ifike pahala Waislamu waone kwa kiongozi wao kuna kufuru ya wazi wazi kabisa, kaleta jambo la kufuru la wazi wazi la kumtoa katika Uislamu. Hapo sasa Waislamu wakiwa wanazo nguvu za kumtoa na wakiwa maslaha yapo na ikiwa mafsada hayatakuwa makubwa, basi naam, watamtoa kwa sharti hizo ambazo shekhe amezitaja. Wallahu ta'ala a'lam.